Mheshimiwa Flatei Massay atafuatiwa na Mheshimiwa Gulam Tarimba Abbas. Kama tukiwa na muda atamalizia Mheshimiwa Alexander Mnyeti.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kupata nafasi hii. Kwanza nianze kumshukuru Mungu kwa nafasi hii ya uhai, lakini pia shukrani zangu zimwendee Rais Samia Suluhu Hassan kwa kweli kwa kutusaidia miradi ya maendeleo kwenye jimbo la Mbulu Vijijini, na sisi kule tumeanza kufanya kazi vizuri sana kwa slogan ile ya kazi iendelee. Lakini pamoja na hayo, sisi Mheshimiwa Spika tumeanza kupata slogan baada ya kazi iendelee, sisi tumesema pale kwa pamoja tunaijenga Mbulu. Sasa Mheshimiwa Spika, nataka nimwambie Mheshimiwa Waziri, pamoja na slogan hii ya kufanya maendeleo, tunayo matatizo ambayo nataka niyaseme. Hospitali yetu ya wilaya ni kati ya hospitali 67 zilizoanza kujengwa mwanzoni kabisa, lakini pamoja na ile flow ya kugawanywa kwa fedha za kujenga na kumalizia hospitali hiyo, kwa bahati mbaya tumerukwa kwa milioni 500. Kwa hiyo hospitali ile haijaanza kazi, na kama imeanza kazi labda jana, maana yake ni kwamba haiwezi kuendelea. Tunaomba utupatie fedha za milioni 500 ambayo ipo katika flow ile ya kupatiwa hizo hospitali. Lakini kama hiyo haitoshi, kituo cha Mareta umetoa milioni 200, tunahitaji milioni 300, naomba utuongezee ili tuweze kumaliza kile kituo. Lakini kituo cha Haydom ambako sasa mmetupatia fedha, kwa bahati mbaya sana tumejenga wodi ya wazazi lakini haina theater au chumba cha kupasulia. Kwa hiyo bahati mbaya sana ikitokea mama mjamzito anakwenda kujifungua na ikashindikana, maana yake ni kwamba operation haifanyiki kabisa. Na wewe Mheshimiwa Waziri ni mama, angalia hilo. Lakini lingine, kuna vituo vya afya vitatu vimejengwa na wananchi na viko kwenye hatua mbalimbali. Kituo cha Masieda, Gemba na Labai. Naomba ufikirie katika hilo katika bajeti yako. Najua kwenye wizara yako hujaweka hiyo, lakini naamini wewe ni mama na kwa ajili hiyo utatusaidia sana. Lakini kubwa zaidi, amekuja Mheshimiwa Bashungwa kabla yako na alikuwa waziri kwenye ofisi yako. Amefanya ahadi na leo bahati nzuri yuko mbele yangu ananisikia vizuri sana hapa. Kuna ahadi ya kujengea mabweni kwenye shule hii ya Getanyamba, Masieda, Labai, lakini pia Maga. Naomba, na ametuahidi pia mabweni pale maabara ambayo na hakika Mheshimiwa Waziri ananisikia, lakini yeye amepelekwa ulinzi na wewe sasa uko hapa, naomba tusaidie kwa ajili hiyo. Lakini kubwa zaidi Mheshimiwa Spika, kuna tatizo sasa la ukuaji wa maeneo yetu ya utawala, hasa kata, vijiji na vitongoji. Leo hii najua kumesimamishwa sana habari ya mgawanyo huu. Mimi ombi langu TAMISEMI muangalie namna gani mruhusu vijiji na kata ambazo ni kubwa ili walao ziweze kugawanyika, vinginevyo kwa sasa hivi havitawaliki. Kwa hiyo hilo ni ombi kwako Mheshimiwa Waziri. Lakini lingine kubwa ni huu mgawanyo wa ajira mpya. Mheshimiwa Spika, kwa sababu muda ni kidogo, ningetoa vielelezo jinsi ambavyo ajira mpya zinavyotutesa kule majimboni. Walimu wetu wengi sana wanajitolea katika shule zetu nyingi na wameona kama slogan hiyo itawasaidia kupata ajira. Walio wengi wanajitolea, na mimi niombe Mheshimiwa Waziri aangalie sana huu mgawanyo utakaotokea, aangalie kwenye majimbo au halmashauri, ili wanapoajiriwa basi tuone kwamba maeneo yote yapatikane hizo nafasi kwa uwiano. Lakini kubwa zaidi, mmeacha sasa kuajiri maendeleo ya jamii, na sekta hii kama imeachwa sana, ombi langu mkiacha kuajiri maendeleo ya jamii, ni wazi kwamba miradi yetu itakuwa na shida, kwa sababu wananchi watashindwa kuelimisha na matatizo yatakuwa mengi ya kijamii. Mfungue dirisha hilo. Namshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameachia dirisha hili la walimu. Muone basi kwenye sekta zingine za maendeleo ya jamii na sekta zingine ambazo kimsingi zinasaidia ajira hizi. Lakini ombi lingine, mmeshapakua sasa, yani mmechukua yale madaraka ya kule vijijini. Watendaji wa kata sasa hivi wanaajiriwa toka central government au serikali kuu. Mrudishe kule kwenye halmashauri zile ajira ili ziweze kufanyiwa kazi kule wilayani. Lakini na hizi za watendaji wa kata, ni kweli sekretarieti ya ajira imepewa uwezo wa kuajiri na kusimamia kule katika maeneo yetu. Lakini Mheshimiwa Spika, nataka nikuambie, unaweza ukapata halmashauri yako nafasi 20 za kuajiri, lakini utashangaa katika wanaokwenda kuajiriwa, najua ni nchi nzima, sina ubaguzi, lakini utashangaa kwenye eneo hilo hata mtu mmoja anaweza sitokee kwenye ajira 20. Hasa ombi langu, muwape nafasi baraza la madiwani nao lione kama inaweza Kutia input kule ili walau tukawa na ajira ambazo zinakuwa sawa. Na lingine la mwisho ambalo naona lazima nitoe kama tahadhari, hata mnapokwenda kuajiri sasa hivi hii ya walimu, muone hata majina mnayoletewa muyahakikishe, je, yanatoka kweli huko katika maeneo yetu, na hawa wanaojitolea ndo hawa kweli wanaojitolea, isije ikawa afisa fulani akafanya ujanja ujanja ukashangaa tumefikia mahali wanaajiriwa watu wengine ambao pia hawakuwa mfani wamejitolea. Ombi langu, amejitolea mtu kafanya kazi kwa miaka kadhaa, naomba aajiriwe tena. Muanze kwa kutumia chronological order kwamba 2015 aajiriwe, kwenda 2016 waajiriwe, 2000 na kwa kuendelea namna hiyo. Sio Mheshimiwa Spika unashangaa 2015 mtu ameshamaliza chuo lakini aajiriwe 2022, itakuwa ajabu Mheshimiwa. Je, tunataka kujua hizo ajira kama wamesoma chuo kimoja, wanakaa eneo moja, kwa nini wa 2020 aajiriwe na 2015 aajiriwe? Mheshimiwa Spika, naona umewasha maiki. Asante sana kwa kunipa nafasi, na mimi nikupongeze wewe. Mungu akubariki sana, maana wewe ni kichwa. Asante sana.
Asante sana.